Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa basi, Tanashadonna Oketch ni kama ameweza kuvujisha siri kwa nini amemkataa Diamond Platnumz. Ngoja nikusomea ujumbe mmoja ambao aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story. Aliandika ujumbe fulani akasema, if you offer me food and I refuse, please ask again. I was just shy at first. Pale chini akasema this is the one respectful, respectful. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amesema kwamba kama utamuofa chakula, yani utampa ofa ya chakula na akashindwa kukila kile chakula, basi na uulize tena, kwa sababu alikuwa na aibu mara ya kwanza. Sasa basi ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kama anaamua kuonyesha ni jinsi gani ambavyo amezidi kumkataa Diamond. Kwanza pale juu akaandika warahi ask just one more time. Ask just one more time, kwamba uliza tena, na akaweka emoji ya kucheka na emoji ya kufunika macho. Sasa huyu ni Justin Labo ambaye aliweza kuweka ujumbe huu. Sasa inasemekana kwamba Diamond alikuwa anajaribu kupeleka ofa kwa Tanashadonna Oketch, na Tanashadonna Oketch alikuwa hahitaji zile ofa za Diamond, na inasemekana kwamba Diamond alikuwa anatamani sana kuweza kumlagai na kuweza kumvuta Tanasha na kuweza kumpa vitu vidogo vidogo. Sasa vile vitu Tanasha naona kama Diamond anamlagai, kwa sababu inasemekana kwamba Simba ni kama anataka kutumia chambo vitu vidogo vidogo ili kuweza kumvuta Tanashadonna Oketch ili waweze kuishi kama zamani. Sasa yeye mwenyewe hapa anatumia mfano wa chakula kwamba ulivyokuwa umempa chakula na akakataa kula, uliza tena, kwa sababu alikuwa na aibu mara ya kwanza. Kwa maana yake ni kwamba Diamond inasemekana kwamba yeye ukaribu wake pamoja na Zari sio kwamba ni serious, bali anataka kuweza kumvuta Tanasha karibu ili kuweza kuishi naye kama ilivyokuwa zamani. Na sasa hivi Tanashadonna Oketch inasemekana kwamba hataki tena mahusiano yake yaendelee kati yake na Diamond, kwamba yaliyopita yashapita, sasa hivi tugange yajayo. Na yeye pia anasema kwamba inabidi uulize tena, uulize tena kwa sababu ulivyonipa ile ofa sikuitamani, yani nilikuwa na aibu. Unaona, alikuwa na aibu. Sasa ni kama anajaribu kumpa changamoto Diamond kwamba aumize kichwa kwamba kwa nini ofa zake kwa Tanasha zinafeli, na inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ni kama anampa funzo Diamond kwamba wewe unanipa ofa ya kitu fulani, kwa sababu Tanasha tunajua alikuwa ana shida ya kuweza kupata matumizi ya mtoto, na tulikuwa tunaona maswali kwa mengi sana kuhusiana na hiyo kitu, na yeye mwenyewe pia akasema kwamba Diamond Platnumz hawajibiki kwa namna yoyote, na pia alisha kutuwekea katika upande wa Insta story kwamba waheshimu wanawake ambao wanapambana kwa ajili ya kuwalisha watoto wao. Kwa hiyo ulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa unamlenga kabisa Diamond moja kwa moja kwamba alikuwa hawajibiki kwa lolote. Lakini pia tunaona mwaka huu kidogo ilikuwa tofauti. Kwa bahati nzuri Tanasha aliweza kuitwa na Diamond na akaweza kuelekea pale nyumbani kwake, wakaenda na Naseeb Junior, bibi akafurahi, mama Dangote pale. Lakini baada ya hapo tukaona Tanashadonna Oketch alikuja kumpa block ya nguvu sana Diamond, kwa sababu baada ya kuona Diamond yuko na Zari, na isitoshe tunaona matumizi ya Naseeb Junior yanategemea baba na mama, lakini sasa anategemewa ni Diamond kwa sababu yeye ndo baba, ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo yeye inasemekana kwamba inabidi awe anatoa matumizi. Sasa Tanasha anasema kwamba inawezekana Diamond alimpelekea ofa, yaani aliweza kumpelekea zawadi au kitu chochote kile ili kuweza kumvuta awe karibu, lakini yeye kakataa zile ofa na anasema uliza tena. Uliza tena kwa nini nimekataa. Yaani wewe unajaribu kumpa mtu ofa afu anakuambia mimi sitaki, lakini uliza tena kwa nini mimi nimekataa ofa yako.
Kwa hiyo hilo ni swali ambalo ni la mtego ambalo Tanasha Donna Oketch alikuwa amemuuliza Simba. Sasa inawezekana kabisa kwamba Tanasha anachokimaanisha ni kwamba yeye hataki ofa ya Diamond kwa sababu hizo ofa nazo pia zinaenda kwa Zari, na Zari ndiye naye pia anakuwa ni mnufaika wa jasho la Diamond. Lakini pia inaonekana Diamond ameonekana kupeleka majeshi yake moja kwa moja kwa Zari na pia kumsahau Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo unapofanya mambo yako yote, lakini pia kumbuka kwamba kumbuka pia Tanasha Donna Oketch anatamani pia kuweza kupata care kama anavyopata mtu mwingine, kama anavyopata Zari the Boss Lady. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba muda umeshaisha, alikuwa amempa kipindi fulani kwamba kipindi hiki nampa Diamond kwamba aweze kujirekebisha, lakini ameshindwa kujirekebisha. Lakini baada ya hapo tunaona Diamond akawa amerudi tena kwa Tanasha, na inasemekana kwamba Tanasha ashagundua mchoro mzima kati ya Diamond pamoja na Zari, kwamba lengo lao ni nini na wanatafuta kitu gani kwake. Kwa sababu nikukumbushe tu ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch waliachana kutokana na migogoro midogo midogo, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch ndiye aliyeingia katika aliingia mkenge na pia akaweza kubadilisha dini. Unaona, alipobadilisha dini na kuitwa Bi Aisha, maana yake ni kwamba alikuwa amebadilisha dini kwa ajili ya kuolewa na Simba, lakini mwisho yote akaja kugundua kwamba Diamond hakuwa na mpango wowote ule wa kumuoa, bali ya yote akaweza kufanya vitu vingine na pia hakuweza kutimiza lile lengo au jambo walikuwa wamelipanga. Kwa hiyo sasa Tanasha Donna Oketch akaamua aweze kurudi kwao Kenya kwa sababu aliona ni kama hizi ni drama ambazo hawezi kuzivumilia. Kwa alichokifanya Tanasha Donna Oketch baada ya kurudi kule nyumbani, akaamua kuendelea na haso zake za muziki. Lakini nikukumbushe tu waliwahi kufanya kazi na Diamond, nyimbo ya Gere, na pia video hiyo iliweza kumpa umaarufu zaidi Tanasha Donna Oketch, na tunaona sasa hivi anasimama kwenye industry bila kumtegemea mtu yoyote. Na pia tunaona kuna album nayo pia inategemewa kutoka, lakini pia tunaona Diamond ni kama alikuwa amuhitaji tena Tanasha Donna Oketch, lakini sasa hivi inasemekana kwamba ana haha usiku na mchana ili kuweza kumkamata Tanasha Donna Oketch na kuweza kuishi naye kama zamani. Lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana kukataa ofa zote ambazo amekuwa akitumiwa na Diamond. Kwanza kabisa tunaona hata kakake Diamond Romy Jons naye pia inaonekana aliwahi kumsihi Tanasha Donna Oketch aweze kumkubalia Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku naye pia hakujibiwa chochote na aliweza kwenda kwenye upande wa comment section na kumuita shemeji, lakini mwisho yote hakuna kilichoendelea. Akaja akatumwa Lukamba na Diamond Platnumz aliweza kumtuma Lukamba, lakini mwisho yote Lukamba naye pia aliweza kufeli kwa sababu Tanasha alishajua kabisa hawa wote wametumwa na Diamond ili kuja kunichota akili na kuweza kumpelekea taarifa yeye ili kuweza kujua ni jinsi gani ya kuweza kurudiana tena. Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like and comment.